Naam, ni fresh I say.
Mambo vipi?
Sio mwananchi tu.
Uko vizuri?
Angalia huko.
Wewe ni mwananchi kichaa. Kwa nini mwananchi kichaa?
Mwananchi kichaa. Kwa sababu nimechizika kwa sababu ya Yanga.
Acha basi.
Ndio I say.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Kijani nyingi, njano nyingi.
Kijani nyingi hizi ndio identification color za Yanga hizi. Ndio.
Hebu tuone namna ambavyo mmejiandaa, lakini pia uko na nyundo hii.
Niko na nyundo ambayo ina ujumbe pia. Ndio.
Tunagonga kichwani.
Sio tunagonga kichwani, tunagonga kichwa chochote kile. Maana si walisema anaita kichwa kingine. Kwa sisi tunagonga vyote.
Kitu chochote kile.
Walisema wao wanaita kichwa kingine. Kwa sisi tunagonga kichwa chochote kile ambacho
Msimu huu mmedhamiria nini wananchi mpaka mnagonga kichwani?
msimu huu tumedhamiria kufika mbali. Tumedhamiria kufika mbali. Ndio.
Matarajio yenu kwanza. Mmefanya vizuri msimu uliopita kwenye ligi kuu CRDB, lakini pia Muungano. Kikosi kina wachezaji wageni, lakini pia benchi la ufundi ni jipya. Matarajio yenu ni yapi?
Matarajio yetu sisi kuona timu inacheza kwa muunganiko, kuona timu inafika malengo, kwa sababu malengo yetu sisi kufika fainali michuano ya CAF. Michuano ya CAF ndio.
Robo finali
Fainali chukue na kombe kabisa.
mnaitamani.
Tunaitamani.
Nadhani ni rahisi au ni ngumu kiasi gani kwa namna ambavyo mnajiandaa pia na mechi zenu?
Ni rahisi kwa sababu gani? Ukiangalia timu yetu imejiwekeza vizuri, wachezaji wapo wazuri, tumesajili wachezaji wazuri. Kwa hiyo tuna kila sifa za kufika mbali. Ndio tuna sifa zote za kufika mbali.
Mna mchezo lakini pia wa dabi ya Kariakoo kabla hamjaelekea kwenye Champions League dhidi ya Mtani. Unawaambiaje pengine? Umeona juzi mechi yao ya kirafiki wameibuka na ushindi.
Kama ulivyoona mwenyewe, kama uliangalia mechi, mchezaji ni mmoja tu.
Nani?
Yule beki wao namba 5, center namba 5, yule ndo, yani yule ndo mchezaji.
Kuna mchezaji wa kigeni
Wengine wote yule wa kigeni ametoka South Africa. Ndio.
kutoka Mamelodi. Kwa hiyo ndo mchezaji kati yao.
Ametoka Mamelodi. Kati ya wote mimi nililomwona ni yule tu. Hakuna, sijaona wengine kama Soa umemwona pale analuka luka tu.
Kwamba hujaona wengine.
Soa yeye mpira wake ashazoea kuwekewa.
Sawa mchezaji.
Ni mchezaji sawa, lakini awekewe ashinde. Ametoka Singida ana magoli 13, hana assist hata moja.
Pewe muda.
Wewe utasema ni mchezaji? Huyo ni wa kutengewa, atengewe ashinde.
Ni mtu. Kwa maana tofauti na hapo.
Tofauti na hapo, Simba wajiandae kula nyundo.
Bana nyie wamejipanga mjue.
Wamejipanga kwa kipi? Tumeona. Wewe hujaona?
Sasa wameshinda juzi.
Wameshinda juzi, wameshinda kwa nani?
Gor Mahia.
Yaani kushinda, usimshangilie mtu kushinda, ameshinda dhidi ya nani?
Dhidi ya Gor Mahia.
Gor Mahia ndio acheze na Yanga, amshinde Yanga. Ndipo tunasema Simba sasa
Kwamba kipimo cha Simba ni Young Africans.
kipimo cha Simba ni Young Africans. Hakika umenena.
Ah bana.
Ni kweli.
Mnajipa ukubwa Yanga.
Uliona tamasha lao?
Ndio lilifanya, lilikuwa zuri.
Lilikuwa zuri lile. Kabisa unasema hivyo?
Kwani hujatazama?
Kwa ubunifu gani?
Vitu vingi sana wamefanya.
Niambie tu kwa ubunifu gani
Kuanzia burudani ya muziki.
unaifahamu movie ya Mad Max?
Naifahamu.
Unaifahamu eh? Copy and paste. Unaifahamu, unamfahamu yule alitende sana TikTok.
Sasa ndio
Subiri basi nimalizie. Yule alitende sana TikTok, mala inazima, mala inawaka, unazimika, unawaka. Ndio walichofanya Simba. Nayo ni copy and paste.
hapana, yani kilichofanyika na ubunifu kuanzia kwa burudani ya
Copy, una copy ni ubunifu gani dada?
kwamba itakiwa iweje.
Waje na upekee, waje na upekee. Kila kitu tunaangalia ubunifu.
Unasema baada ya tamasha lao nyie mmepanic.
Tumepaniki vipi?
Kwamba mnakuja kuiga.
Hapana, sisi hatuigi. Sisi tunafanya vitu ambavyo tuna deserve kufanya.
Na hamjapanic.
Kwanza tuna wadhamini wazuri. Hebu angalia wadhamini wetu. Unaona wadhamini wetu hapa? Kwa sisi tuna deserve kufanya kila kitu kikubwa kuwazidi wao.
Sawa, unatamani kushuhudia nani akitambulisha wachezaji? Tumezoea ma MC wapogo wale wale, Maulidi Kitenge, lakini pia Zembwela. Unatamani kumuona Ally Kamwe kwenye stage?
Natamani sana. Natamani sana kumuona Ally Kamwe kwenye stage leo. Natamani sana na natamani iwe hivyo. Ndio.
Shukrani sana.
Asante.